14 ambayo imebeba bidhaa mbalimbali kutoka nchi jirani, na tumefanikiwa kukamata bidhaa zenye thamani zaidi ya shilingi milioni 185,547,174. Katika bidhaa tulizozikamata viko vitenge, viko pombe kali, vipo vipodozi vikali ambavyo vimezuiliwa kwa matumizi ya binadamu kutokana na sheria za nchi yetu. Ziko stationery ambao marine, yale makaratasi ambayo yanatumika yani katika plain paper hizi, lakini pia yapo mayai kama tulivyoshuhudia na bidhaa vingine kama kuuzwa vinywaji, biskuti, vinywaji vya baridi kwa hayo magari, lakini wamefanikiwa kukimbia. Lakini wawili tumewakamata, bado tunao. Lakini hata hao waliokimbia tutawapata kupitia, kwa sababu hayo magari yote 14 yanamilikiwa na watu, na hao wamiliki ndio walioajiri madereva hao. Kupitia wamiliki hao, hayo magari yote au madereva wote waliokimbia tutaweza kuwapata. Lakini pia ni magari 7 yameshalipiwa faini yake. Kuna magari yamelipa dola 2000 kila gari, kuna gari moja ambayo limelipa dola 5000. Kwa nini dola 5000 ili gari moja? Kwa sababu lenyewe limebeba bidhaa ambazo haziruhusiwi kuingia ndani ya nchi yetu. Gari la 13 ni Toyota Land Cruiser T800 na T880 AEL, mmiliki wake ni Kashunju Kurunyote Gote. Gari la 14 ni Toyota Land Cruiser DFPA ni 7040. Gari hili linatoka kwenye ofisi yangu mimi mkuu wa mkoa, na nimeliweka mwisho kwa maana maalum kwamba operesheni hii haiangalii sura, haiangalii cheo, haiangalii taasisi, iwe ya umma iwe ya serikali, lazima tutalikamata, kwa sababu tumedhamiria kutokomeza vitendo vya magendo katika nchi yetu. Tumedhamiria kutokomeza vitendo vya rushwa na magendo katika mkoa wetu wa Songwe. Gari hili lilikuwa ni lipo limepaki pale ofisini kama kawaida. Dereva alienda kuwadanganya maaskari wanaolinda ofisi kwamba kuna dharura apewe funguo, akapewa na maaskari wake, kumbe akaja kufanyia shughuli za magendo. Na nilipopata taarifa nikasema hakuna gari hili kukabidhiwa kinyemera, nalo liende kituo cha polisi, kwa sababu gari halijaiba, rasi hajaiba, mkuu wa mkoa hajaiba, wala serikali haijaiba, ila mtumishi wa serikali, dereva wa serikali ndio ametumia rasilimali za Watanzania kwenda kurushia magendo. Nalo tumelikamata, vitenge vyake ndivyo hivyo. Tunafahamu Tunduma ndio lango kuu la SADC. Mizigo au shehena zinazotoka katika bandari ya Dar es Salaam zaidi ya 75% inapita katika mpaka huu. Kwa hiyo pamoja tunaendelea kufanya vizuri katika ukusanyaji wa mapato kupitia TRA, mapato ya ndani, lakini bado tuliona kwamba tusibweteke, kwa sababu vita hivi vya magendo ni vita endelevu, na wale wahalifu kila siku wanakuja na mbinu mpya.
Operesheni za mwanzo tulikuwa TRA kama TRA. Hii imewekewa msisitizo zaidi na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini pia ina mchanganyiko wa taasisi tofauti tofauti za serikali, wengine ndani ya mkoa wetu, wengine wanatoka nje ya mkoa wetu. Kwa hiyo inakuwa ina nguvu zaidi, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anaifuatilia kwa ukaribu, karibu kila siku anahitaji ripoti, na yeye pia saa nyingine huwa amekuwa akishiriki kwenye hii operation. Tumeweka njia rahisi sana za kupitisha bidhaa. Tumeorodhesha, tuna bango letu pale la bidhaa ambazo zinazoruhusiwa na bidhaa ambazo haziruhusiwi kuingia kabisa nchini. Lakini pia tumeweka utaratibu mrahisi wa watu kufuata kupitisha bidhaa zao. Mathalan, kwa mfano, mtu ambaye bidhaa zake hazizidi dola 2000 hana haja ya kutafuta sijui wakala amtengenezee nyaraka ili bidhaa zipite.
Yeye atakuja, tutafanya makadirio kwenye bidhaa zake, lakini kwa wale ambao wana mizigo ambayo ina thamani ya zaidi ya dola 2000 watafuata taratibu zile za kiforodha na kumtafuta wakala ndio wapitishe nani. Lakini tunachowasihi wapite kwenye mipaka. Tumerahisisha, maisha ni marahisi sana sasa hivi, hawachukui muda, watapita kwa uharaka zaidi na wataendelea na shughuli zao.